Mwanamke ukiwa mjamzito au mwanaume mke wako akiwa mjamzito hatakiwi kulala hovyo hovyo. Zipo staili ambazo mwanamke mjamzito anatakiwa kuzitumia wakati wa kulala, na hapa tunakwenda kuziangaza staili hatari ambazo hatakiwi mwanamke kuzitumia, lakini pia tutaangaza staili ambazo mwanamke anatakiwa kuzitumia wakati wa kulala. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, nikukumbushe tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na mafunzo mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Twende sote. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Mwanamke mjamzito hatakiwi kulalia tumbo, sio vizuri kwa sababu anahatarisha maisha ya mtoto, lakini pia kuna uwezekano mkubwa kweli kweli wa kuweza kupata kiungulia. Licha ya kuweza kupata kiungulia, shida nyingine ambayo ana uwezo wa kuipata mwanamke ambaye analalia tumbo ni usagaji hafifu kweli kweli wa chakula katika tumbo lake. Kwa hivyo kutokana na usagaji hafifu wa chakula, basi hupelekea kwa mjamzito huyo kuvimbewa, kitu ambacho sio kizuri. Lakini staili nyingine ambayo mjamzito anatakiwa asitumie wakati wa kulala ni kulalia mgongo, sababu unaweza ukahatarisha usalama wa mtoto, lakini pia mshipa mkubwa wa damu usio na oxygen huweza kupanda mpaka kwenye moyo, kwa hivyo humletea shida mtu huyo ambaye amelalia mgongo, tena akiwa mjamzito. Kutokana na kuweza kulalia mgongo, basi mtu huyo atakuwa anapumua kwa shida, lakini pia suala zima la usagaji wa chakula litakuwa duni kwa sababu amelalia mgongo, kitu ambacho kitasababisha mtoto kuweza kupata shida. Hivyo kwa wajawazito wanashauriwa walale kwa ubavu kwa staili maridhawa kabisa, na huo ndio mlalo ambao mjamzito anatakiwa kulala kama ambavyo unauona hapo katika picha yako, na huo ndio mlalo mzuri na salama. Wataalamu wanaeleza kuwa mwanamke akitaka kulala vizuri usiku bila kusumbuka, tena akiwa mjamzito, anatakiwa anywe maji mengi mchana, usiku anywe kidogo ili yaepushe yale masuala ya kukojoa mara kwa mara. Lakini pia anashauriwa asile vyakula vya kukaanga, hivyo vina uwezo wa kumletea kiungulia. Lakini pia asikilize muziki wa taratibu kama wale wapenzi wa blues, basi asikilize blues taratibu huku akiwa amejilaza katika mlalo stahiki. Basi kusikiliza muziki huo wa taratibu kuna muondolea mawazo na msongo wa mawazo mwanamke mjamzito, kitu ambacho ni kizuri kuweza kutoa mawazo na msongo wa mawazo. Hii ni Best TV, hili ni funzo kwa wajawazito. Jina langu naitwa Mbwile Musa.